Rubaba TV.
Bila shaka umesikia kuhusiana na tukio lililotokea siku ya jana tarehe 19 Mei 2024, tukio kuhusiana na ajali ya helicopter ambayo ilikuwa ikimbeba Rais wa Iran Ebrahim pamoja na viongozi wengine akiwemo waziri wa mambo ya nje ambaye anaitwa Hussein Amir-Abdollahian na viongozi wengine kadhaa ambao walikuwa kwenye helicopter hiyo. Na tunafahamu kwamba taarifa zimekuja kwamba au taarifa zimetoka kwamba wamefariki dunia wote, na ajali hiyo ilitokea huko katika mkoa wa East Azerbaijan. Sasa tukio hili limeshtua na limetikisa sio tu Iran lakini ni dunia kwa ujumla, na ni tukio ambalo limezua hisia na maoni mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali, kila mtu akihusisha na jinsi ambavyo yeye anaona kwake ni sahihi. Sasa tunafahamu ajali hii ilitokea wakati helicopter hiyo ikiwa njiani kutoka East Azerbaijan kuelekea Tabriz, na hii ni baada ya kuzindua bwawa la Qiz Tabriz kwenye mpaka wa Azerbaijan. Sasa kulingana na ripoti za awali zinasema kwamba helicopter hiyo ilipata matatizo kutokana na ukungu mzito na hali mbaya ya hewa, hali iliyopelekea kuanguka kwa ndege hiyo katika eneo la Varzaqan. Sasa kifo cha rais na viongozi wake kimeleta mshtuko mkubwa sana huko nchini Iran, lakini pia dunia kwa ujumla. Kila mtu na watu wengi wamekuwa wakitoa maoni tofauti tofauti kuhusu ajali hiyo, ikiwemo nadharia na njama za shutuma mbalimbali, kwa sababu tunafahamu hivi karibuni Iran imekuwa na mgogoro na nchi ya Israel, na tunafahamu kwamba watu wengi wanasema kwamba wanamuhusisha rais huyu na kikundi cha Hamas, lakini pia watu wengi wamekuwa wakitoa maoni tofauti tofauti. Pengine labda na wewe weka hapo maoni yako tuweze kufahamu wewe ni mtazamo gani. Je, wewe unazungumza nini kuhusiana na hiki kifo au hii ajali? Je, ni ajali ya kawaida tu au kuna njama au mbinu fulani ambazo zimekuwa hapo katikati kuweza kupelekea hii ajali? Lakini serikali ya Iran imeanzisha uchunguzi rasmi ili kubaini chanzo halisi cha ajali hiyo. Kwa hiyo mimi nadhani labda tukiendelea kuwa wavumilivu, hivi karibuni tutaweza kufahamu baada ya ripoti ya uchunguzi kufanyika, basi kila mtu ataweza kufahamu ni nini hasa chanzo cha ajali ambacho kimepelekea kifo cha rais huyo na viongozi wake. Sasa mpaka sasa taarifa rasmi kutoka vyombo vya habari vya serikali ya Iran ikiwemo IRNA na televisheni ya taifa zimeshathibitisha vifo vya rais na viongozi wake au viongozi au wengine ambao walikuwa pamoja. Na kulingana na ripoti hizo inasemekana kwamba vikosi vya uokoaji vilitumia muda mwingi sana kutafuta manusura katika eneo la ajali hiyo, lakini hawakupata yeyote aliye hai. Na kutokana na taarifa mbalimbali za vyombo vya habari mbalimbali inasema kwamba miili iliyopatikana basi ilikuwa ni miili ambayo yote imeungua vibaya sana. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba ajali hiyo ilikuwa ni ajali mbaya ambayo sio tu imepelekea vifo, lakini pia imeweza kupelekea kabisa hata miili ya viongozi hao kutoonekana au kutoweza kupatikana. Sasa kuna athari nyingi sana hasa kisiasa na kijamii ambazo zinaweza zikawakumba watu wa Iran. Na hii ni kutokana na kwamba kifo cha rais kinakuja wakati ambapo Iran inakabiliwa na changamoto nyingi au changamoto mbalimbali za ndani na nje. Lakini pia tunafahamu kwamba rais wao huyo alikuwa kiongozi mwenye msimamo mkali, lakini na mwenye uhusiano wa karibu na uongozi wa kidini nchini Iran. Sasa kifo chake kinaweza kuathiri siasa za ndani za Iran, lakini pia hususan kwa kuzingatia uchaguzi una mwelekeo wa sera za nchi hiyo, kwa sababu ni kifo ambacho kimetokea ghafla. Kwa hiyo tena kumpata rais ambaye anaweza akareplace au akawa na kasi ile ile au msimamo ule ule au mwelekeo ule ule, na ni kitu ambacho kinaweza kisiwe kirahisi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa pigo kubwa sana kwa taifa la Iran, lakini pia sio rais peke yake, kwa sababu unazingatia pia alikuwa na viongozi wengine ambao ni muhimu au ni kitovu cha serikali yao. Kwa hiyo Lazima kivyovyote vile kutakuwa kuna athari kubwa na kuyumba fulani katika uongozi wa Iran. Sasa tukio hili pia limevuta hisia na maoni mbalimbali kama nilivyosema kutoka kwa viongozi wa kimataifa pia. Na wengi wameeleza masikitiko yao na kutoa salamu za rambirambi kwa familia za wahanga na wananchi wa Iran. Na hata hivyo kuna wengine ambao wanatumia tukio hili kuchochea nadharia za njama za malumbano ya kisiasa. Kwa sababu tunafahamu popote ambapo kuna tatizo basi kuna watu ambao pia wanakuwa na benefit zao. Na tukio hili la ajali ya helicopter iliyomuua Rais Ebrahim Raisi ni tukio ambalo ni la kusikitisha sana, na ni muhimu kuacha uchunguzi ufanyike na ukweli kuwekwa wazi. Nadhani ndio itakuwa ni njia rahisi kuweza kufahamu hasa chanzo cha ajali hii, lakini pia ni tunaweza tukaendelea kuwaombea watu wa Iran, lakini pia familia za wahanga katika hiki kipindi kigumu. Sasa asante kwa kutazama. Jina langu ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Usiache kusubscribe, kulike na kushare ili kupata uchambuzi zaidi, lakini pia kupata updates na habari mbalimbali kuhusiana na matukio kadha wa kadha ambayo yanaendelea kutokea. Asante.